Asante kwa kuendelea kwa nasi na karibu tujadili hapa kuhusiana na mifupa na nyonga, mifupa ya nyonga pamoja na magoti, hasa changamoto ambazo zinawapata watu katika maeneo haya. Nini sababu hizo zinazosababisha na matibabu pia yakoje kwa upande huo, na tutafahamu zaidi kuhusiana na kila, lakini miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa ni pamoja na swala la umri. Tutafahamu kwa kina kutoka kwa daktari bingwa wa mifupa mbobezi wa ubadilishaji nyonga na magoti, Dr. Karama Kenyuko. Karibu sana daktari.
Asante.
Naam, na tungependa pia kufahamu kwa kina kuhusiana na hili ambalo linafanyika kuelekea pia kambi ambayo mnapaswa kuifanya ya miaka 20 ya upasuaji wa magoti na nyonga. Lakini kwanza tufahamu, tunapozungumzia swala la changamoto ya mifupa ya nyonga na magoti, nini ambacho kinasababisha kuathirika kwa haya?
Okay, kwanza kabisa tunafahamu, kunabidi tufahamu kwamba nyonga ni nini na magoti ni nini. Magoti na nyonga ni viungo au ni maungio ambayo yanabeba uzito mkubwa wa mwili, na nyonga ni ungio ambao linapatikana katika mfupa wa paja na mfupa wa kiuno, na goti ni ungio ambao linapatikana katika mfupa wa paja na mfupa wa ugoko. Kwa hizi ni joint kubwa katika mwili. Kuna magonjwa na matatizo mbalimbali yanaweza kuathiri hizi jointi au maungio, ambapo mojawapo ikiwa ni umri. Baada ya kuwa na umri mkubwa unapokwenda, kama tunavyoelewa tunazeeka, kwa hiyo jointi pia zinazeeka. Pia kuna arthritis, uchakavu wa joints, ambao pia unaweza kusababishwa na magonjwa mbalimbali kama rheumatism, rheumatic arthritis au gout arthritis. Pia kuna kisababishi ambacho kinaitwa osteonecrosis, ambapo unakuta damu haiendi vizuri kwenye mifupa, kwa mfano kwa wagonjwa wa sickle cell. Pia kuna kisababishi kingine unakuta maradhi, kwa mfano infection kama ya TB, pia inaenda kwenye mifupa na kuingia kwenye joint na kusababisha kuharibika kwa joint au maungio. Pia kuna mtu anazaliwa malformation abnormality, kwamba kikombe cha nyonga kinakuwa hakijajitengeneza vizuri, kwa kinasababisha mgandamizo mkubwa kwenda kwenye, unakuwa hauendi vizuri kwenye ungio hilo.
Ndio dokta, wakati unaweka mambo hapo sawa sawa, hebu tumkumbushe pia mtazamaji wetu kwamba namba yetu ya simu ambayo unaweza ukaitumia kutupigia hapa ni 0763 809 770, 0763 809 770.
Ndio
Kama una swali lolote kuhusu masuala ya mifupa lakini pia ubadilishaji wa nyonga na magoti. Fahamu kuna wengine wanasumbuliwa na magoti, nyonga, wengine wana changamoto za mifupa na vitu kama hivyo. Tunaye hapa daktari ambaye ni bingwa, amebobea katika maeneo hayo, na hivi karibuni watakuwa na kambi yao kama sehemu ya pia ya kuadhimisha miaka 20 ya upasuaji wa magoti na nyonga. Kwa hiyo tunakukaribisha pia uulize swali ama utupe maoni yako katika hilo. Ulikuwa unaeleza ni visababishi
visababishi vya hizi
Sababishi.
hasa, unaweza ukaendelea.
nyonga kuharibika.
Ndio.
Kwa hiyo tumeishia katika hiyo osteonecrosis. Pia kuna mivunjiko, unaweza ukapata kukavunjika kwenye nyonga, nyonga ikaharibika, ikabidi nyonga iweze kubadilishwa. Dalili za tatizo la kwenye nyonga au goti, utasikia maumivu, mgonjwa anaweza akasikia maumivu, anaweza akawa anahisi msuguano ndani ya nyonga yake au goti, anaweza akakuta mguu kapinda ama mguu kawa mfupi ama nyonga au goti ikawa inashindwa kutembea, haizunguki nyonga au goti halikunjuki mpaka mwisho. Hizo zote ni dalili ambazo mtu akizipata anaanza kugundua kwamba ana shida kwenye nyonga na maumivu. Baada ya hapo sasa kuna matibabu ambayo
Kabla ya matibabu daktari, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanywa katika mitindo tu ya maisha ya kila siku. Mfano, watu hufanya mazoezi ya kukimbia. Hili linaweza kwa vyovyote yule ambaye labda anafanya kwa muda mrefu au ambaye anatumia umbali mrefu pia kuathiri kwa namna yote magoti, hasa kupitia ule msuguano wa kukimbia.
Mazoezi ni kitu kizuri ambacho kinasaidia kwamba nyonga au goti iweze kufanya kazi vizuri na iweze kudumu, kuchelewa kupata Shida. Lakini kama itakuwa ni mazoezi ya mara kwa mara ya muda mrefu sana, kuna ingine pia inaletelezea shida ya kuharibu hizo joints.
Ni tabia gani pia ambazo nyingine mtu anaweza akafanya kwa kujua au kutokujua zinaweza zikaathiri?
Uzito mkubwa wa kupitiliza, kwa sababu jointi inazidiwa kubeba vitu, ya kubeba ule uzito wa mtu.
Na kubeba ule uzito wa mwili.
Pia na kutokufanya pia mazoezi, misuli inakuwa inakaza, inazuia jointi isimove inavyotakiwa move. Pia uvutaji wa sigara, pia kuna matumizi ya dawa ambazo zinaleta shida kwenye hizo jointi. Kwa mfano vipodozi vyenye dawa za steroids, mtu anatumia kwa muda mrefu anakuwa hajui, lakini vinaenda moja kwa moja, zile dawa zinaenda kuharibu jointi zake.
Naam.
Sasa na kati unajua unavyozungumzia nyonga, kwa wanaume wanaweza wakafikiri wasema bana, hiyo ile jambo ambalo linahusu labda wanawake zaidi. Kwa uzoefu wako katika kutibu hizi changamoto ni kundi lipi kati ya wanaume na wanawake ambao wanaonekana kukumbwa sana na hii changamoto?
Changamoto hii inakumba jinsia zote kwa sababu kila mtu ana nyonga. Sema watu wanakuwa wanashindwa kutofautisha nyonga na kiuno au mgongo wa chini. Kwa hiyo mtu akiumwa kwenye mgongo anasema anaumwa nyonga. Lakini nyonga kama nilivyoeleza ni pale ile ungio la mguu la mfupa wa paja, na kuna kwenye fupa la kiuno ambako kuna eneo Mungu mwenyewe aliliumba kama kikombe, ambako ndio ile fupa la paja linaingia pale kwenye kile kikombe kwenye fupa la kiuno.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu anavyo na athari inapatikana kwa wote.
Safi kabisa.
Kwa na wewe una nyonga ndugu yangu.
Ah, mzee.
Dalili uligusia hapo kwa ufupi tu. Lakini muhimu, unajua moja kati ya tafiti zinaeleza watu hufika hospitali wakiwa wamechelewa au tayari amepata maumivu kwa muda mrefu. Wengi hufika katika hali gani na ni katika hatua gani anakuwa salama, na je, akichelewa kuna athari zozote ambazo anaweza akapata?
Kweli kwa sisi kwenye taasisi yetu MOI tunapokea wengi waliokwisha kuchelewa, nyonga zimeshasagika, zimekwisha kabisa, mguu umepinda, imelika. Kwa hiyo inafika katika dalili ambayo ni late stage. Na kwa wale ambao wanakuwa wanawahi ni vizuri zaidi, kwa maana unakuwa unaanza kumpa ushauri mapema. Kama ana uzito mkubwa unamweleza aanze kupunguza uzito, abaki kwenye uzito afya. Kama ni mtumiaji wa hivyo vipodozi au dawa mbalimbali unapata kumshauri. Kama ni mvutaji wa sigara unapata kumshauri ili kuweza kupunguza hiyo riski ya kwenda kuharibu nyonga yake.
Na kwa wastani mnapokea wagonjwa kiasi gani? Mathalan labda kwa siku au kwa mwezi?
Wagonjwa wa nyonga na magoti kwa kweli ni wengi.
Naam.
Kwa siku tunaweza tukapokea zaidi ya wagonjwa 100.
Zaidi ya 100.
100. Ni wengi, na katika hao tunaowapokea unaweza kupata mpaka wagonjwa mpaka 50, 40 mpaka 50 ambao tayari wana shida za nyonga na magoti.
Naam.
Haya, sasa tumkumbushe mtazamaji wetu kwamba unaweza ukatutumia ujumbe wako hapa ama kutupigia kwa namba yetu ya simu 0763 809 770. Dokta, hapa tunaona sasa mtakuwa na kambi ya kuadhimisha miaka 20 ya upasuaji wa magoti na nyonga.
Ndio.
Na itakuwa pia ni sehemu ya kutoa huduma hizi ambazo tumekuwa tukizungumza hapa.
Ndio.
Hebu tuambie kuhusu kambi hii. Kwanza huko nyuma namna ambavyo imekuwa ikifanyika, mmepata mafanikio gani mpaka hivi sasa?
Kwa kweli katika taasisi yetu pia, ama niseme kwamba MOI ndio taasisi ya kwanza kuanza kufanya hii aina ya matibabu haya ya ubadilishaji nyonga na magoti. Huduma hii imeanza tangu mwaka 2004. Kwa hiyo kwa takribani sasa tuna miaka 20. Tuna haki ya kuadhimisha mafanikio haya ya miaka 20 ya kufanya huduma hizi, ambapo kabla ya hapo wagonjwa wote hao walikuwa wanatakiwa kupelekwa nje ya nchi kwa matibabu haya.
Sasa hii ambayo inafanyika lini na ni huduma gani mtazitoa?
Kambi yetu hii ya maadhimisho ya miaka 20 ni ya siku 4, tunaanza tarehe 19 mpaka tarehe 22, ambapo hapa katika kambi hii tutafanya upasuaji wa nyonga na magoti. Pia kambi hii inakwenda kujikita zaidi katika kuboresha huduma za kisasa katika operesheni za marudio.
Za operation hizi kwa wale wagonjwa ambao walishakufanyiwa huu operation wa awali, lakini baada ya muda fulani wakapata changamoto, kwa mfano maumivu yasiyostahimilika. Na kwa vile joint hizi bandia zina uwezo wa kudumu miaka 10 mpaka 15. Kwa baada ya hapo inaweza ikachakaa, ikalegea, au mgonjwa anaweza kawa ameanguka, amevunjika tena, ameharibu pale. Kwa sasa sasa katika kambi hii tumejikita zaidi katika revision ya joint replacement.
Na vipi kuhusiana na gharama kwa wale ambao wanakuja kufanya matibabu? Inategemea pia na matibabu ama kuna nafuu yoyote pia ambayo wanaipata kutoka hospitali
Watakao kuja katika hii kambi ama huduma hiyo tunaitoa kwa gharama gani?
katika kambi?
Katika kambi hii kwa wagonjwa ambao wameandaliwa, hospitali itawagharamia, wanapata nafuu, imewapa misamaha baadhi ya wagonjwa ambao tutakwenda kuwafanyia katika kambi hii. Na kambi hii itaongozwa na madaktari, sisi wenyewe madaktari bingwa wazawa, tukishirikiana na madaktari bingwa bobezi kutoka Oxford University Uingereza, Australia na Marekani.
Aha.
Tunaambiwa pia daktari, kinga ni bora kuliko tiba wakati mwingine. Nini ambacho mnashauri kama wataalamu hasa watu katika kulinda, licha kwa sababu nyingine mathalan kama za umri haziwezi kuzuilika, umri lazima usonge na baadhi ya vitu pia katika mwili huchoka.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo mnawaambia wananchi ambavyo vinaweza vikawa kinga ili kupunguza madhara?
Ndio. Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kama hapo nilipoongea awali, uzito kuangalia, kufanya mazoezi, pia kufanya screening mapema, uchunguzi wa mapema kwa wale ambao wanazaliwa wakiwa na maungio hayajakaa vizuri, ili mapema wanaweza kufanyiwa operation mapema, vikombe vikawekwa sawa, ili nyonga yake isije kaja kuharibika mapema. Pia tunashauri upunguzaji wa uvutaji sigara, hivyo ambavyo ni vitabia hatarishi, na hizo na utumiaji wa muda mrefu wa dawa ambazo zinaenda kuathiri mifupa pamoja na joints.
Na uhusiano wa matumizi ya dawa au uvutaji pia wa sigara uko vipi katika nyonga pamoja na magoti?
Vile pale katika sigara kuna chemical au viashiria kama nicotine ambavyo vinaleta athari kwenye mifupa, vinakwenda kusababisha hiyo mifupa kuharibika, necrosis.
Na hili la matumizi haya ya dawa.
Kwa mfano matumizi ya dawa, kwa mfano kama kwa wagonjwa wa figo labda wanatumia steroids kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwisho wa siku zile steroids zinakwenda kuharibu nyonga. Kwa hiyo na maana pia kuna wagonjwa wenye asthma wanatumia, kuna watu tu wanatumia kama zimewekwa katika vipodozi vyao, mtu anatumia bila kujua, kwa hiyo vipodozi vyenye viambata hatarishi. Kwa hiyo pia hivyo tunakuwa tunawafahamisha wagonjwa. Kwa maana kama mgonjwa ana tatizo fulani anatumia dawa hizo, akishatumia kwa muda mrefu, maana sisi kama tunamuona, kama tunatoa ushauri, na tumekuwa tukishirikiana na madaktari wenzetu wanaotibu magonjwa mengine katika kufahamishana matatizo ya dawa fulani na fulani inaleta shida fulani. Kwa hiyo inakuwa inaangaliwa yapewe katika kipimo gani na kwa muda gani aweze kubadilishiwa ili asiweze kuja kupata matatizo hayo ya kwenye nyonga na mifupa.
Sasa kwa ujumla haya matatizo ya magoti, nyonga, maumivu na changamoto hizi za kiafya kwenye haya maeneo, mtu akiwa na hilo tatizo anaanza kupata dalili gani ama ni dalili zipi kwa ujumla ambazo zinaambatana na hiyo changamoto?
Dalili, utasikia maumivu kwenye maeneo hayo, atapata maumivu, atapata msuguano, atashindwa kunyoosha kama ni goti mpaka mwisho au kukunja, au nyonga itakuwa haitembei, hata akipiga hatua imebana, misuli inakaza pale, au nyonga inakuwa inabana haizunguki.
Kwenye haya maeneo maana yake. Yeah.
Ataweza kupata mguu kawa mfupi au mguu kawa umepinda kama kwenye goti. Zote hizo ni dalili ambazo zinamuonyesha huyu mgonjwa kwamba ana shida.
Aha. Mwanzoni dokta ulituambia kwamba kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya changamoto za mgongo au sema nini kiuno na changamoto ambazo ni za nyonga pamoja na magoti.
Kiuno na nyonga.
Lakini tunafahamu pia hizi changamoto za maumivu ya mgongo ni changamoto ambazo zinasumbua watu wengi, hasa watu ambao tunafanya hizi kazi unakaa muda mrefu na vitu kama hivyo. Ni sehemu ya matibabu ambayo mnayatoa ama hilo ni eneo ambalo mmelitenga la tofauti kwamba Mnashughulika kwanza na hili la nyonga na magoti, alafu hayo mengine pia mtayafanya baadaye?
Moi sisi ni madaktari bingwa bobezi wa mifupa na joints na uti wa mgongo kwa na ubongo.
Yeah.
Kwa hiyo matibabu yote hayo tunatoa yanapatikana pale Moi, lakini katika kambi hii tumejikita katika upasuaji wa nyonga au ubadilishaji wa nyonga na magoti, na ambapo kwa sasa tumeshafikia miaka 20 na tumekuwa tukifanya takriban wagonjwa 10 mpaka 15 kwa wiki, na takribani mpaka mwezi wa 6 mwaka huu zaidi ya wagonjwa 4400 wamenufaika na huduma hii katika taasisi yetu ya Moi.
Na kwa nini mmeamua ili nyonga na magoti mmeamua kuiweka mahususi, yani specific kwamba sasa sisi tushughulike na jambo hili, ama mmegundua kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye hilo eneo?
Kwenye eneo hili tumegundua kwamba kuna changamoto kubwa sana na gharama yake ni kubwa.
Okay.
Kwa mfano kama hao wagonjwa, katika hao wagonjwa 4000 walikuwa wakipelekwa nje ya nchi, ina maana serikali itakuwa kuwalipia zaidi ya bilioni 112. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni kubwa. Na sasa kwa vile tumekuwa tukilitoa pale kwetu, tumeona kwamba ni mafanikio makubwa katika taasisi yetu. Ni kwa at least na sasa wamefika wakati tuadhimishe, tutengeneze hii kambi na watu wapate kufahamu.
Yeah.
Na pia tumekuwa tukifanya outreach programs, tukienda sehemu mbalimbali nchini katika hospitali kwenda kuwajengea uwezo madaktari bingwa wenzetu walioko huko ili waweze kufanya hii. Na katika kambi hii pia tumewaalika waje wapate kupata huo ujuzi wa kufanya sasa hizo operation za marudio, kwa sababu sasa hizi za mwanzo zimeshakuwa zikifanyika, tumeshajaribu kuwajengea uwezo.
Yes.
Sasa tunataka pia tujikite zaidi katika kufundisha na kufanya hizi, kutumia mbinu za kisasa katika kufanya hizi operation za marudio. Revision.
Kinachofanya matibabu yawe gharama sana ni kitu gani hasa, ama ni kutokana na vitu na vifaa na wataalam?
Ni vifaa au
Ni vifaa na utaalamu wenyewe. Vifaa ni vingi na operation zenyewe ni mojawapo operation kubwa za mifupa duniani. Ni gharama nafikiri katika dunia nzima pia hizi ni mojawapo ya operation ambazo zina gharama kubwa sana.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na ukiangalia ni kwamba unaona kabisa kwamba wataalam, yani ukisikia mtaalamu ambaye amebobea kwenye hilo eneo, mimi nikijaribu kufuatilia naona kama wako wachache hivi. Ndivyo ilivyo pia hata kwa Moi, sio?
Ni Moi tupo, lakini tupo wachache, sio wengi sana, lakini tuliopo tunajitahidi kupambana kuelekeza hivi, na pia tunafundisha, tunazidi kuzalisha wengine zaidi.
Ni matukio gani ambayo yanatokea labda yanaweza yakasababisha mtu kupata hizi changamoto? Labda mtu anaweza akafikiria labda ni ajali au ni vitu gani hasa ambavyo unaona kabisa ni matukio ambayo yanachangia watu kupata hizi changamoto? Ukiachana na ile mambo ambayo ni mtindo wa maisha, labda mtu anaweza kuna tukio limetokea ama kuna jambo limetokea ikamsababishia tatizo la nyonga au goti. Kwa mfano tumeona kama watu wanaocheza mpira, watu wana
Wanaocheza mpira maanake magoti yatapata shida wakati mwingine, na nyonga inapata shida, ajali ukivunjika, magonjwa ya sepsis kwa mfano hizo TB ambazo mtu anakuwa hapati kutibiwa kwa wakati na kutibiwa kupata matibabu sahihi, ambako pia ile infection inapokuja inatembea kwenye damu, inaingia kwenye mifupa, inakwenda inaingia kwenye joints.
Yeah.
Pia hayo ni matatizo ambayo yanaletelezea hiyo shida.
Sawa kabisa.
Awali uligusia kwamba wapo idadi kubwa ya wagonjwa ambao wanafika, lakini mnafanyia vipimo na takriban 50 mnakuta kwa siku ambao wana ugonjwa huu.
Ndio.
Vipimo vinafanyika vipi ili kubaini huyu ana ugonjwa huo kwenye magoti ama katika nyonga?
Moi kwa kweli tunaishukuru serikali kwa uwekezaji wake mkubwa katika taasisi yetu ambako imeweza kutuwezesha kufikia mafanikio haya. Tunafanya vipimo, kuna vipimo vya kwenye damu, tunatizama kama kuna haya magonjwa sababishi. Tunafanya kuna vipimo vya x-ray, hivyo ambavyo ni vipimo vya awali. Pia kuna vipimo zaidi, kuna MRI, kuna CT scan ambapo tunaweza kufanya na kuweza kugundua tatizo la mgonjwa na limefika katika ngazi gani. Na sasa tuweze kujua kwamba sasa huyu mgonjwa tunamfanyia matibabu ya aina gani.
Sasa umetugusia pia matibabu, mojawapo ni pamoja na upasuaji ambao mnaofanya. Kutegemea na hatua aliyofikia, kuna matibabu mengine ambayo yanaweza yakafanyika, mathalan labda dawa zikasaidia au hata mazoezi tiba. Ni tiba gani nyingine ambazo mnakuwa mnafanya?
Kwa wale ambao wamefika, wamekuja mapema kabla ya kwamba joint haijaharibika kabisa, wale kuna dawa ambazo tunakuwa tunawapatia na kuna vifaa tiba ambavyo tunawapatia pia vya kusaidia kusupport kupunguza uzito kwenda kwenye ile joints, na pia mazoezi ni kitu cha msingi. Pia tunakuwa tunawafanyia mazoezi tiba kuweza kupunguza kasi ya uharibikaji wa ile joint.
Tunaona picha hiyo hapo kama inasadifu pia haya ambayo tunazungumza ni goti.
Ndio
Mfano huo inaweza ikaelezea nini?
mfano huo hapo, hiyo ni goti ambalo linaelezea kuna futi la juu na la chini, na kuna kisahani ambacho kinafunika kwa mbele ya goti ili goti lisiweze kujikunja kwa kwenda mbele, na pia tunaona ligaments au misuli ambayo au kamba ambazo zinashikilia kuweza kustabilize joints, na pia tunaona kuna cushioning ambazo tunaita meniscus cushioning, kwamba futi la juu na la chini lisisuguane, na pia tunaona hizo cartilage. Sasa kwa goti ambalo limeharibika, unakuta ile layer ya mwanzo kutoka kwenye fupa, hiyo cartilage inakuwa haipo na hiyo cushioning inakuwa haipo. Matokeo yake zinakuwa zinaanza kuleta msuguano kwenye ile joint na kuila na goti linaanza kupinda.
Haya, sawa sawa. Kuna vitu ambavyo labda mtu vyakula, aina ya vyakula ambavyo mtu akila anaweza akajiweka katika mazingira mazuri ya kutopata tatizo la nyonga au goti.
Au vikasaidia.
Vyakula ambavyo vinaweza vikasaidia hivi hapa katika hii tatizo, kwanza mtu apate lishe bora kwanza, alafu vyakula hivi kama hawa samaki, kama hawa tuna, samaki wenye omega 3, hizo zinasaidia, vina viashiria kama antioxidants. Mboga za majani zina hizo vitu ambavyo vinapunguza inflammation kwenye joints na kuweza kusaidia joint kutokuharibika.
Dagaa.
Dagaa, samaki, hivyo hawa tuna, ndio
Naona umeamua kupita mle mle kwenye.
Kuna vyakula vya kila siku ambavyo unakutana navyo.
Sawa sawa. Kwa sababu dokta umekuja hapa, unajua mimi nimeona pia kuna changamoto kubwa sana kwenye masuala ya mgongo, licha kwamba sio sehemu hasa ya hii, lakini kwa sababu wewe ni umebobea pia katika hilo na unaweza kutusaidia.
miaka hii.
Unamshauri nini mtu ambaye ameanza kufeel maumivu ya mgongo? Na unaona kabisa sio tu hata wazee, hata vijana wanapata maumivu ya mgongo.
Mtu ambaye anaanza kupata maumivu ya mgongo, tunaanza kuanza kama ni kijana, tunaanza kumshauri, tunaanza kuangalia, je, anafanya kazi gani? Ana posture yake anapokaa kwenye kiti, kiti anachotumia.
Yeah.
Yaani tunatazama ule mfumo wake wa maisha.
Ndio.
Tunaweza kumshauri kama anahuwa, je, anafanya mazoezi? Tunaanza kumshauri mapema na hivyo vyote vitamsaidia ule mgongo wake kukaa sawa.
Sawa sawa kabisa.
Hapo umezungumzia mkao. Mkao unapaswa uwe wa namna gani? Kwa sababu wengi wanakuwa wanakosea.
Mkao na
Hata alivyokaa hivyo ni sawa kweli.
Tunakosea. Ngoja tuanze.
kukaa, mtu unatakiwa
Usiogope. Anaweza akatuelekeza hapa hapa jinsi ya kukaa. Maana inawezekana, maana unajua dokta, hapa ndo tunakaa kila siku. Yeah, masaa 4 kila siku lazima tukae hapo. Sasa inabidi tuambie kabisa na wewe kwa sababu pia umekaa hapo. Tuambie tukaeje.
Sasa ina maana katika mkao unabidi ukae straight, uwe umenyooka, lakini sasa usikae kwa kujikunja. Na kwa mfano kama hii sofa tuliokalia hapa, ukisema unaiegemea, maanake utakuwa unakalia kiuno. Kwa hiyo unasababisha unaipa kazi misuli ya mgongo kushikilia uti wa mgongo. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi endelevu, tunatarajia kwamba misuli itachoka na utaanza kupata matatizo ya mgongo.
Kwa hiyo inabidi usiegemee hichi kinani.
Na maana kama unaegemea hii iwe ngumu iweze kukuweka straight, uegemee kiwe kimefika hapa ndio ukae.
Maana hii ukiegemea ina
Ina maana utalala kidogo.
ndio.
Utakapolala manake unaleta shida, unaipa misuli ya mgongo kazi zaidi.
Ndio maana nilikuwa najiuliza mbona dokta hajaegemea kwenye nani. Safi kabisa.
Haya, asante kwa hilo daktari, na yapo mengi pia, lakini kimsingi ni msisitizo huu wa elimu kwa jamii ili kupunguza athari ambazo zinaonekana hasa katika matibabu haya ambayo magonjwa haya ya goti pamoja na nyonga. Uelewa kwa jamii mnaona upo kwa kiasi gani hasa katika kutambua mapema dalili na kufika hospitali?
Kwa kweli uelewa bado ni mdogo, elimu bado inahitajika zaidi. Na sasa hivi tumeshaanza kuona kwamba mpaka hizi wakati wa weekend watu wanafanya mazoezi katika hiyo, katika kuleta zote elimu ya haya matatizo kuweza kuyapunguza katika jamii, ila mpaka sasa bado uelewa haujawa wa kutosha.
Sasa nafasi hii pia tuwaambie hasa msisitizo Kwa nini watambue na wafahamu juu ya haya ya magonjwa ya magoti pamoja na nyonga? Karibu.
Asante. Kwa kweli sasa hivi tunabidi tunajitahidi kutoa hii elimu. Tunapita sehemu, tunafanya outreach sehemu mbalimbali katika mikoa mbalimbali, hospitali mbalimbali. Wataalamu kutoka MOI wamekuwa wakienda maeneo hayo kuweza kutibu na kutoa elimu. Na pia Wizara ya Afya nayo imekuwa sasa ikijaribu kutoa elimu kwa watu, mazoezi na tabia hatarishi ambazo zinaleta haya, kuweza kuleteleza haya magonjwa. Na pia MOI pia imekuwa inafanya tafiti mbalimbali, researches ambazo pia zinasaidia kuisaidia wizara kuweza kutoa hii elimu katika hii matatizo.
Na maanake kwa sababu umetuambia matibabu ni gharama, lakini kwa kuwa hii ni kambi ni bure au itakuwaje?
Kuna matibabu haya ni gharama kubwa, lakini katika wagonjwa ambao tutawafanyia, taasisi itawagharimia. Kwa hiyo tumewaandaa baadhi ya wagonjwa ambao tutawafanyia bure. Taasisi itawapa msamaha.
Ambao tayari washaandaliwa.
Tumewaandaa, lakini bado kutakuwa kuna wagonjwa wa kuja kwenye clinic ambao pia tunawakaribisha waje, kwa sababu hii kambi itakuwa ni maana kambi inaanza na itakuwa kambi endelevu.
Yes.
Sio kwamba tutakuwa tukifanya hivyo tunaacha, bado tunaendelea kupokea wagonjwa. Tunataka tufanye awareness, watu wagundue kwamba hizi matibabu haya mtu ukiyapata uwahi kufika katika taasisi ya mifupa MOI uweze kufanyiwa haya matibabu kwa wakati, kwamba matibabu haya yanapatikana nchini na yamepatikana kwa muda mrefu, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kawa hawana hizo taarifa.
Ndio.
Tumetaka hivyo. Pia katika kambi hii tumetaka kwamba na tunaalika pia na madaktari kutoka mikoa mbalimbali, tumealika kutoka nchi mbalimbali.
Ndio.
Huu kambi itakuwa ni international kambi ambayo pia mataifa mbalimbali watu madaktari watakuja, na ndani ya nchi pia madaktari watakuja kuweza kupata hii elimu ya matibabu ya nyonga na magoti.
Naam, shukrani sana Dokta. Na bila shaka mbali na matibabu pia tutapata elimu kuhusiana na mambo haya.
Ndio.
Asante sana Dokta, na tunawatakia kila la heri.
Asante, tunashukuru.
Asante sana. Ni Dr. Karama Kenyuko, ni daktari bingwa wa mifupa mbobezi pia kwenye ubadilishaji wa nyonga na magoti, tukizungumza naye hapa kuhusiana na kambi ambayo anatarajia kuianza ya siku 4 hivi karibuni kuanzia tarehe 19 hapo kwa ajili ya matibabu haya, lakini itaambatana pia na utoaji wa elimu kuhusiana na masuala ya mifupa, lakini pia magoti pamoja na nyonga. Tunakamilisha hivyo.